Serikali imeahidi kuchukua hatua kali kwa wale wote wanaotumia mitandao vibaya na kinyume na sheria, ikiwa ni pamoja na kuchafua na kudhalilisha watu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa ufafanuzi bungeni akijibu swali la papo kwa papo na akaeleza ndio maana imewekwa sheria ya kuwabana wanaotumia mitandao hiyo vibaya.
Juzi tulipokuwa tunapitisha mswada wetu hapa wa vyama vya siasa, tumelizungumza hili na tumeliwekea mbano kidogo wale ambao watatumia vibaya mitandao kwa ajili ya kudhalilisha kwenye eneo la siasa. Sasa huu ni mkakati ambao serikali pia tumekubaliana na tumesaini mikataba na kimataifa kukabiliana na vitendo vya kikatili kwa watoto na wanawake. Na sisi kama serikali tumeweka utaratibu wa wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, watoto ili kukabiliana na wale wote wanaotumia vibaya mifumo hii kwa kudhalilisha watoto, wanawake na makundi mengine mengine. Na utaratibu ambao tumeufanya huku tukiwa tunapeleka pia kwenye mtaala wetu wa elimu kufundisha kutoka shule za msingi, sekondari, vyuo mbalimbali mpaka elimu ya juu. Elimu hii ya matumizi ya kielektroniki tumeweka pia na sheria zinazowabana hawa wote wanaotumia vibaya mitandao hii.